Hello, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza jinsi ya kutengeneza jukwaa ili kuweza kuanza kuuza bidhaa au huduma mtandaoni. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili tutakapotoa video zingine zenye mafunzo kama haya uweze kupata mafunzo haya. Jukwaa, unaweza kutengeneza jukwaa mtandaoni kupitia kwenye platform tofauti. Katika video hii nitakueleza jinsi ya kutengeneza jukwaa la grupu la Facebook ili kuweza kusaidia kufanya mauzo mtandaoni. Unaweza kutengeneza jukwaa kutumia grupu la Facebook, unaweza kutengeneza jukwaa kupitia grupu la WhatsApp, unaweza ukatengeneza jukwaa kupitia kwenye blog, unaweza kutengeneza jukwaa kupitia kwenye tovuti website yako, unaweza kutengeneza jukwaa kupitia kwenye podcast ya WhatsApp, podcast list ya WhatsApp. Kwa hiyo jukwaa ni platform tofauti unaweza ukatengeneza kwa ajili ya kufanya mauzo mtandaoni, lakini jukwaa ambalo linafanya vizuri zaidi kwa sasa ni jukwaa la WhatsApp. Katika video hii nitakueleza jinsi ya kutengeneza jukwaa kupitia kwenye Facebook. Ukishaingia katika akaunti yako ya Facebook, utakwenda hapa kumeandikwa groups, uta click groups. Ukishafunguka hapa upande wa kushoto uta click create new group, utabofya create new group, itakuwa ishafunguka. Utaandika jina la group lako kulingana na aina ya biashara yako, mafunzo ya kuuza bidhaa mtandaoni. Utachagua choose privacy, utachagua unataka ili group liwe public au liwe private. Kwa hiyo itategemea na wewe unataka group lako liwe private au public. Let's say tunataka liwe public. Then kwa sababu ni kwenye akaunti yako uta invite friends. Kama utakuwa unafungua kupitia kwenye simu yako unaweza uka invite friends. Kwa hiyo uta create group. Ya, group limeshakuwa created, mafunzo ya kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo sasa, ili group lako liweze kuwa katika muonekano mzuri, utakiwa kuedit, kuweka cover. Unaweza kuchagua cover ya kuweka, ukaweka cover kulingana na aina yako na aina ya biashara yako. Ya, then uka save. Yeah. Kwa hiyo hivi ndio namna unavyo unaweza uka create group lako la WhatsApp. Kwa hiyo utakuwa utaposti content zako, video zako kupitia kwenye group hili, na members wa group hili wataweza kucomment, wataweza kuona, na unaweza ukaweka kanuni ambazo utakuwa unaziset kupitia kwenye group lako. Kama umefaidika na video hii, basi komenti nimefaidika na bofya subscribe. Tukutane kwenye video ijayo.